Lingu lingu sina mwana lingu.
Akalingulila.
Lingu lingu sina mwana lingu.
Akalingulila.
Lingu. Lingu.
Akalingulila.
Lingu. Lingu.
Akalingulila.
Lingu lingu sina mwana lingu.
Akalingulila.
Lingu lingu sina mwana lingu.
Akalingulila.
Lingu. Lingu.
Akalingulila.
Lingu. Lingu.
Akalingulila.
Tumekutana usiku wa leo kwa lile swala letu la kumtoa kafara Chozi. Hili zoezi nitalisimamia mimi mwenyewe. Nitatoka hapa, nitakwenda kumfata na nitamleta hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, mtanisubiria hapa.
Tukimaliza uchawi tukamuone mama. Tukimaliza uchawi tukamuone baba.
Jamani yule ananichekesha. Baby. Baby. Kwa mimi muda wote nacheka peke yangu, si ndio?
Hamna baby, nilikuwa nampanga Clinton. Si unajua kuhusu ile mizigo nilokuambia.
Mimi unazingua, mimi muda wote nakuchekesha hapo nacheka peke yangu kumbe.
Hamna, basi nionyeshe. Nani?
Chozi.
Kumekucha umbea sasa.
Unavyofikiria hata sivyo. Chozi huwa hana kawaida ya kuja saa hizi. Yaani hususan saa hizi usiku anajua kabisa wewe unarudi. Asingeweza kuja.
Ah, msikilize.
Ingia. Chozi.
Oh, Chozi.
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 Mungu.
Mke wangu. Ana nini huyu? Sasa leo.
Mungu, mimi mwenyewe hata sielewi. Ndio kwanza namuona hivi. Sijawahi kumuona hata siku moja. Wewe.
Chozi. Karibu.
Asante.
Sikufahamu.
Mimi naitwa Champo. Ukipenda unaweza ukaniita Koroboi.
Tusaidie nini?
Shida yangu, bila shaka ndani kwako kuna binti kaingia. Namtaka huyo binti.
Hamna binti alioingia ndani kwangu. Labda ujaribu kuangalia nyumba zingine huko.
Macho yako yanaonesha dhahiri unanidanganya. Kwangu adhabu ya mtu muongo ni kifo. Angalia karata yako isidondokee katika kifo. Ndugu zako watakusahau.
Mbona sikuelewi mume wangu? Umerudi umekaa kimya. Kuna nini kwani?
Sio siri mke wangu, nimechanganyikiwa.
Kutoka nje nimekutana na jamaa kavaa nguo ya ajabu ajabu, kaniki sio kaniki. Alafu madai yake anamuulizia Chozi. Sasa sijajua ana mahusiano gani. Lakini mimi nimemkatalia kwa sijamuona.
Umefanya la maana. Maana mpaka huyu kufika hapa hatujui sababu ni nini. Hatujui kinachomkimbiza ni kitu gani. Lakini kuhusiana na hilo jina la Champo au Koroboi sijawahi kulisikia kabisa mtaa huu. Sasa hapo nashindwa kuelewa.
Umefanya makosa makubwa sana kumdanganya Champo. Amekasirika sana na ahadi yake iko pale pale, ni kukuua. Na dakika 5 tu za kufanya maombi kwa Mungu wako. Baada ya hapo,
Mume wangu, mume wangu. Vipi mbona sikuelewi mume wangu?
Mke wangu, nimemwona mchawi kwa macho yangu.
Mama, umemwona mchawi?
Tena ameniambia kwamba nimefanya kosa kubwa sana kumdanganya Champo kuhusu yule msichana. Kwa hiyo nimepewa dakika 5 za kuishi duniani.
Umi unaniacha na nani dakika 5? Hebu acha masiara bwana.
Kwa hiyo hapa sikia mke wangu nikwambie. Hapa mimi nataka nikimbilie msikitini au kanisani. Labda ndio nitapata ukombozi bwana. Maana hapa nina dakika 5 za kuishi mke wangu.
Hem, subiri kwanza mume wangu. Hivi unajua wewe unamdharau sana kakaangu. Lakini kakaangu mimi ni mtaalamu na anatibu vizuri tu. Kwa hiyo kabla haujafanya maamuzi, mtu mpigie kwanza.
Haya, nipige.
Twende kwanza tukakae.
Mkuu, nyama yuko wapi?
Kuna mtu kanikera sana. Yule Chozi amekimbia kaingia katika chumba cha jirani yake. Nimemuuliza akajifanya hajui lolote na hajamuona binti aliyeingia ndani kwake. Sasa nataka na huyo kijana haongezeke katika idadi ya watu ambao tutawatoa kafara usiku wa leo. Sawa? Idadi ya nyama zinaongezeka. Mavula, nilikukataza nini kuhusu kuja na vitu vya kidunia ikiwa pombe na hiyo simu yako huku?
Naam. Samahani mkuu, mara moja tu, tatizo la mtandao, nimejisahau nikaja na simu ofisini. Samahani. Halo, halo.
Umeona upuuzi wa mwenzenu. Haya, dawa yake iko jikoni, naichemsha.
Alo. Kaka uko wapi?
Mimi mdogo wangu unapiga piga simu hata muda wa kazi. Niko ofisini mimi hapa, niko na bosi wangu na wafanyakazi wenzangu.
Achana na kila kitu kaka, mimi nina matatizo. Njoo nisaidie kakaangu.
Ndugu bwana, basi poa, nakuja.
Ah, sawa.
Una hakika atakusaidia?
Ndio amesema anakuja sasa hivi.
Ndugu wengine Hajali uko wapi, anajali ni simu tu. Kaka, kaka, ungekuwa wewe kaka. Sasa hivi kule ningekuta wamemaliza nyama itakuwaje? Wakinibakishia miguu mdogo wangu unalo. Ngoja kwanza nikatoe msaada.